Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani zao Yanga, sasa nguvu zao zote zipo moja kwa moja kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa kocha Zoran Maki amekuja na mabadiliko machache kwenye kikosi chake. Wapo wachezaji ambao walianza kwenye mchezo uliopita, lakini hii leo wameanzia bench, lakini pia wapo wachezaji ambao hawakuanza na wameanzishwa kwenye kikosi cha kwanza. Hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa moja kwa moja kuanza kwenye mchezo wapo baadaye dhidi ya Geita Gold. Golini Beno Kakolanya. Kwa upande wa golikipa Beno Kakolanya anaendelea kuaminiwa langoni kutokana na majeraha ambayo alionayo Aishi Manula. Hivyo Beno anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ubora wake mkubwa alionao. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia ni Israeli Patrick Mwenda. Israeli Patrick Mwenda tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mchezo uliopita aliweza kuonyesha kwamba ana kitu ambacho anaweza kukitoa ndani ya kikosi cha Simba, hivyo kama kawaida anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu imekuwa ni ngumu kwa upande wa Mohamed Hussein kutolewa nje kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa lango kwenye nafasi kwa upande wa klabu ya Simba. Mabeki wa katikati, hapo ndipo ambapo mabadiliko yanaanza. Joash Onyango anarejeshwa ndani ya kikosi cha kwanza. Tunafahamu kwa upande wa Joash Onyango alikuwa akuonekana kwenye kikosi cha kwanza mchezo uliopita dhidi ya Yanga, lakini hii leo kwenye mchezo wa Geita Gold anarejeshwa kunako kikosini. Tunafahamu ubora wake na umahiri wake, mashabiki wamemlilia kwamba ni beki muhimu, hivyo kama kawaida amepewa nafasi, lakini pia atasaidiana moja kwa moja na Henock Inonga Baka. Henock Inonga tunafahamu ubora wake na umahiri wake ndani ya kikosi cha Simba, na umuhimu wake kwenye kikosi unaonekana pale ambapo usipomuona kwenye kikosi. Hivyo kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwenye eneo la viungo wa katikati hii leo, kwa upande wa kocha Zoran Maki amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Hivyo Jonas Gerard Mkude yupo kwenye kikosi. Jonas Gerard Mkude tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya kiungo ambaye miaka 10 ndani ya kikosi cha Simba bado ubora wake ni ule ule, habadiliki. Yaani wachezaji wengi wanapita, lakini yeye anaendelea kuwa machoni mwa wana Simba. Tunaweza kusema kwamba ni legendary ndani ya kikosi cha Simba kutokana na namna ambavyo amekaa kwa muda mrefu. Lakini pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté pia tunafahamu ubora wake na umahiri wake ndani ya kikosi cha Simba. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa na umuhimu kwenye kikosi hicho, hivyo moja kwa moja anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha Simba. Wakati huo pia Clatous Chota Chama moja kwa moja atakuwa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Clatous Chota Chama tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba wanaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Pape Ousmane Sakho moja kwa moja kwenye winga ya kulia. Pape Ousmane Sakho tunafahamu pia ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa yuko tofauti sana ndani ya klabu ya Simba. Msimu uliopita kuwa mfungaji nambari 2, mabao 6 akiwa akipiga assist 6, hivyo moja kwa moja anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi hicho. Lakini pia Kibu Dennis kwenye kikosi anaendelea kuaminiwa akiwa anatokea kushoto kutokana na mfumo ambao kocha Zoran Maki ameutumia, au niseme kwamba anapendelea kuutumia, ni mfumo huu wa kuwatumia wachezaji watatu mbele, yani kwenye eneo la ushambuliaji. Anaamini kwamba ndio njia pekee ya kupata mabao mengi zaidi. Hivyo Kibu Dennis atakuwa akitokea kushoto kama winga, lakini atakuwa wakati huo anashambulia kama ambavyo anacheza Pape Ousmane Sakho. Kwenye eneo la ushambuliaji, yani nambari 9, John Bocco.
John Raphael Bocco kwa upande wa kocha Zoran Maki anampa nafasi moja kwa moja na anamwamini kwenye kikosi kutokana na umuhimu wake mkubwa ndani ya kikosi hicho. Hivyo John Bocco anaaminiwa kikosini ndani ya kikosi hicho cha Simba dhidi ya Geita Gold. Hivyo Zoran Maki amekuja na kikosi cha aina hiyo kama nilivyokuambia: Beno Kakolanya, Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Henock Inonga, Jonas Mkude, Sadio Kanouté, Clatous Chama, Pape Ousmane Sakho, Kibu Dennis pamoja na John Raphael Bocco. Kwa kikosi hicho unadhani je, Simba atatoboa mbele ya Geita Gold au mambo yanaweza kuwa tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.